Karibu, karibu, karibu. Karibu. Una matatizo gani?
Nimekuja. Nimekuja. Nimevurugwa. Tena nimevurugwa. Wameshanivuruga tayari wanakijiji.
Basi. Tongolera chwani, atongolera chwani, atongolera chwani. Tatizo kubwa juu ya familia yako.
Tawile.
Familia yako yote imeuawa na watu wabaya.
Tawile. Ndio maana nakukubali. Tawile.
Uwabya tuho piha, uwabya tuho piha, uwabya tuho piha. Oh. Uko tayari kulipiza kisasi?
Ndio maana nimekuja hapa. Kiongozi, ninachokihitaji ndio hicho.
Nakuuliza tena. Uko tayari kulipiza kisasi?
Niko tayari.
Utaweza kulipiza kisasi?
Tawile.
Sasa leo unaweza ukaenda, kuna kazi nitaifanya kesho, njoo.
Tawile.
Sawa?
Tawile.
Unaweza ukaenda.
Naomba unisaidie.
Kalingo. Kabongo wenye ndikulola wanangu we. Kabongo wenye ndikulola uganga we keba mboga. Nimekutengenezea kitu kizuri sana. Nina imani utakifurahia.
Tawile.
Umu kuna dawa. Dawa iliyokuwepo humu utachanganya na maji kidogo, alafu utapaka usoni. Utakapokuwa katika mawindo yako ya kuwawinda wachawi, kuna ulimi huu hapa, sawa? Utakapowaona utawanyoshea wale wabaya, sawa?
Tawile.
Usiogope. Kabongo wenye ndikulola wanangu we keba. Kabongo wenye ndikulola uganga we. Kabongo wenye ndikulola wanangu we. Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa na lolote? Unaweza ukaenda.
Na hii naficha wapi?
Hiyo unaibeba hivyo hivyo, hamna mtu atakayeiona. Baada ya siku 14 kitarudi chenyewe hapa hicho.
Tawile.
Kabongo wenye ndikulola wanangu.
Mkuu, toa maagizo. Nataka tukalipe kisasi.
Lakini kuna jambo moja nataka niwaambie. Mnanielewa sio?
Nakuelewa mkuu.
Mimi na lazima patikane mrithi wangu. Naye ni Peter.
Sawa.
Ndiye atakayerithi mikoba yangu.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo naomba mshirikiane naye mpaka mkabidhi hiyo mikoba.
Sawa.
Hasa wewe.
Sawa sawa.
Mkuu, kabla sisi hatujaondoka na kuahidi tutashirikiana bega kwa bega na Peter kulipa kisasi. Au nyinyi mnasemaje?
Sawa mshirika.
Kwa sababu sisi hakuna kitu kinachoshinda chini ya jua. Sawa mkuu.
Nashukuru kusikia hivyo. Kisasi ni muhimu.
Mkuu, na sisi tutakuwa naye Peter. Hatutomwacha, tutakuwa naye bega kwa bega na Peter mpaka tulipe hichi kisasi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Na mimi kabla kuondoka na kuahidi lazima tushirikiane na Peter kulipa kisasi. Haiwezekani mkuu wetu ukapata tabu kama hivi. Sawa mkuu. Mnasemaje washirika?
Sawa kabisa. Na tutakuwa naye Peter bega kwa bega mpaka tunahakikisha hichi kisasi lazima tuhakikishe.
Nashukuru kusikia hivyo. Ameniweza kweli.
Turangungia bwana na mara.
Kwani imekuwaje? Mbona imekuwa ghafla hivi umeamka asubuhi uko kwenye hali hii?
Mwanangu, usiku nilitoka nje. Nilipofika nilisahau tochi. Nilipofika pale kwenye gogo lile pale nilijikwaa nikaanguka chini. Basi toka hapo mwili unauma, kifua, miguu. Sikutaka kuwasumbua tu usiku, lakini naumwa.
Pole mama, Mungu atakusaidia utapona.
Asante mama.
Mama, pole. Alafu Jessica, tumfahamishe na dada Jeni.
Kweli mwanangu, ningemuona ningeshukuru sana.
Utamuona mama, tamfahamisha atakuja.
Ila wanangu, naambia kitu kimoja. Mpendane, mpendane.
Mama usiongee hivyo mama, usiongee hivyo mama.
Mama, tunapendana.
Ni wajibu wangu kama mzazi kusema mpendane, mpende kila mmoja. Jirani, ndugu. Hata Jeni mwanangu angekuja ningemwambia mpendane, sitaki ugomvi, tusigombane. Mpendane.
Jessica, nani labda tufanye mpango baadaye tumwambie na Dada Samia aje nani tusaidiane mawazo.
Tena mwanangu naye ningemuona ningeshukuru.
Mama utapona mama. Usiongee hivyo mama, utapona, Mungu atakujalia.
Kweli mwanangu, lakini naumwa. Ningemuona mwanangu Samia ningeshukuru sana.
Tutamuita mama. Tutamuita, wala usijali, utapona.
Oh.
Mama.
Utapona mama.
Mama.
Oh.
Mama.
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 Mama. Mama.
Mama.
Mama, umetuacha na nani? Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama.
Kaka. Mama. Mama. Kaka, mama ana nini jamani mama? Mama. Mama. Mama, ungeningoja niage mama. Mama, amka uniage mama. Mama, kaka Pita, mama amefanyaje jamani? Mama, nitapata wapi mimi mwingine jamani? Mama, mama, uniage mama.
Ndio mshirika.
Washirika,
Ndio mshirika.
nasikitika sana leo kwenye kikao chetu hiki. Tumezoea kuwa na mkuu hapa, lakini leo kwa masikitiko makubwa hatutokuwa na mkuu, na hiyo ni kwa sababu usiku wa jana kuamkia leo tulienda kwa mboga kama kawaida yetu kumalizia nyama yetu, kiporo chetu kilichobakia ambacho ni mboga. Mnanielewa washirika?
Ndio mshirika.
Washirika,
Ndio mshirika.
kwa bahati mbaya mkuu tulikuwa na yote, lakini kwa bahati mbaya mkuu wetu akapatwa na matatizo. Mkuu wetu alipigwa kombora. Tulimkuta mboga naye amejipanga. Mboga amejipanga, alienda kwa mganga, tukajitahidi kumbeba na kina mama Chaote na Chapuka mpaka nyumbani, lakini hakukaa sana, mkuu amefariki jamani.
Je, kama mkuu amekufa, gurudumu hili ataliendelesha nani?
Vizuri, mkuu kabla ya kufa aliacha maagizo, mimi nayafahamu, mama Chaote anayafahamu, Chapuka anayafahamu. Alisema hivi kwamba jahazi hili atakuja kuongoza mwanawe Peter, maana yeye alimteua. Tunaelewana washirika?
Ndio mshirika.
Na kwa sasa hivi kuanzia leo hii na muda huu na kipindi hiki tulichokuwa nacho cha huzuni na majonzi, na mteua mama Chaote ashike nafasi hiyo mpaka pale Peter atakapofika hapa. Ndani ya yote
Ndio mshirika.
kuna mwenye kupinga?
Hapana mshirika.
Basi mama Chaote, kwa heshima tunakukaribisha sehemu ambayo anasimamaga mkuu, utuongoze jahazi hili na kikao hiki. Asanteni.
Washirika,
Ndio mkuu.
washirika,
Ndio mkuu.
nashukuru sana kwa kupata hii nafasi, lakini hata hivyo hatutokubali yule mganga na mboga, inabidi lazima tulipe kisasi.
Sawa mkuu.
Kwa sababu yule mganga ndiye aliyetoa dawa kumpa mboga, na mboga ndiye aliyefanya kumuua mkuu. Tumeelewana washirika?
Ndio mkuu.
Kuanzia sasa natoa siku za maombolezo siku 3. Tutakutana tena, kila mtu aende kwake.
Umepotea njia?
Sijapotea njia. Ujue ulichokifanya?
Nimefanya nini? Ha?
Mapambano uliyoanza na lazima niyaendeleze.
Mimi ndio Kapwanya Kalumanga. Mimi ni mganga na wala sio mwanga. Amniwezi kwa lolote. Ah, hamtonifanya kitu chochote.
Ninakuambia tutaonyeshana. Naondoka.
Nasemaje? Wewe ukijua mbele, wenzako wanajua nyuma. Nenda mama. Ah, nenda.
Wewe ndo mwanangu pekee niliyekuchagua kuwa mrithi wa mikoba yangu. Hata huko nilipo niweze kupumzika kwa amani. Kwa hiyo basi, ninataka mwanangu urithi mikoba yangu.
Hey. Jessica. Jessica. Amka.
Nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto? Ndoto gani umeota hiyo?
Hivi mama anaweza kweli alikuwa akawa mchawi?
Mchawi? Mama. Pita mume wangu. Sasa unajua ni usiku sana.
Ndiyo.
Halafu kuhusu swala la mama kuwa mchawi, mimi napokea. Mama hawezi kuwa mchawi Pita.
Sasa mbona nimeota na nielekeza kwamba eti lazima nilisi mikoba yake?
Hapana mume wangu. Sikia nikwambie mume wangu Pita. Unajua mama alikuwa anakupenda sana wewe. Na wewe ulikuwa unampenda sana mama. Sasa unakuta muda mwingine ukikaa fikra zako zinakupeleka kwamba mama tangia mama aondoke unakuwa unakaa unamwaza kutokana mlikuwa mnapendana sana mume wangu.
Ndiyo.
Kwa naomba hizo fikra zako zifute.
Kibaya zaidi, alikuwa huku chini amevaa kaniki nyekundu, huku juu amevaa nyeusi.
Hamna mume wangu.
Unaona? Kweli kabisa nachokwambia.
Punguza mawazo Pita. Najua mama alikuwa anakupenda na alikuwa anampenda, lakini mama ameshafariki.
Kwa inawezekana ni ndoto tu hiyo.
Hizo ni ndoto au mawazo tu mume wangu.
Inatisha.
Pole. Hayo itakuwa ni mawazo tu.
Inatisha.
Mama alishafariki muda mrefu sana.
Kwa inawezekana ni ndoto tu.
Hiyo ndoto mume wangu. Punguza mawazo.
Hilo ni kweli. Basi tulale tu.
Sawa mume wangu, pole.
Basi.
Unamweka sana kichwani mama, ndio maana anakuwa anakusumbua.
Nani? Jessica. Jessica mke wangu fanya.
Hey.
Njoo, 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 njoo.
Nini?
Fanya haraka. Ule ungo nilioota usiku ule pale.
Ungo?
Angalia na chungu kile. Sivyo hapo mke wangu, hivyo vinaondoka vinapaa juu. Vile pale Mungu wangu. Aya. Angalia.
Mimi sioni ungo. Pita na matatizo mume wangu.
Mimi siwezi kujua kwa kweli, maana ni ile ndoto niliyoiota. Sasa ule ungo ndio ule pale ambao natoka tu nje mke wangu. Ndio nimeuona pale. Tena ulikuwa unakuja hivi ukakaa pale.
Ungo una nini?
Na kile chungu, na chungu kile kimefunika kitambaa chekundu.
Yaani unatoka nje tu unakiona.
Hii ndio ulikuwa unakuja hapo umekaa hapo.
Sikiza nikwambie mume wangu. Unajua kila kinachokutokea ukiwa unakifikiria kila muda, matokeo yake yanakuwa haya. Pita, acha mawazo. Ungo wenyewe uko wapi? Uliona wapi huo ungo? Nionyeshe. Uliona wapi?
Ulikuwepo hapa mke wangu, naomba uniamini. Ile ndoto niliyoota, ule ungo ulikuwepo hapa, wewe naomba uniamini.
Ungo na nini ulikuwa?
Na chungu kimefunika kitambaa chekundu.
Sikiza nikwambie mume wangu. Unajua kila kitu ambacho kimekutokea au umekiota, unakuwa kila muda ukikiwaza, matokeo yake ndo haya mume wangu Pita.
Hai.
Punguza mawazo mume wangu Pita. Punguza mawazo, kuwa kama mtu wa kawaida.
Sasa ni bora hata ingekuwa ndoto tu yani. Sawa. Lakini sasa chungu jamani na ungo vime kama vile vile nilivyoota.
Najua mume wangu. Sasa sijui nikwambie mume wangu. Kwa vile umeamka vizuri umeniambia. Ukasema unaenda kisimani, ukatoke maji.
Ndio.
Ukirudi uteka maji mume wangu na kupikia chai. Ukishakunywa chai naenda kumuita wifi.
Basi acha niende.
Umesikia?
Mimi naenda, lakini kuna kitu.
Kipi? Wewe nenda kisimani ukisha.
Inawezekana hata ile ndoto ile ilikuwa ni kweli yani. Kuna kitu sio bure.
Basi nenda kisimani ukirudi mimi ukishamaliza kunywa chai hapa mimi naenda kumuita wifi.
Basi sawa.
Shika. Pita, mume wangu, punguza mawazo mpaka ndo nasahau.
Sasa yani nimechanganyikiwa kwa kweli yani. Nimechanganyikiwa kabisa.
Haya. Sio tena kila mtu mwadisie tena nakuja kutana na marafiki zako wale, yule mwenye kichwa kikubwa simpendi, sio mwadisie disie mambo yako.
Usijali kwa hilo.
Haya.
Dada,
Kaka.
mimi nimekuita. Sababu kuna vitu vimenichanganya.
Swala gani tena?
Ingekuwa ni swala la kawaida, ningeweza kusema basi ngoja niliangalie mimi mwenyewe. Usiku dada, mimi nimelala tukiwa na Jessica mke wangu. Lakini sasa kuna ndoto ya ajabu sana ilijitokeza. Unaona? Na ile ndoto niliota marehemu mama yetu anasema kwamba mimi ni mwanae pekee aliyenichagua ili niweze kulisi uchawi. Unaona? Nilishtuka sana sema kweli usiku. Baada ya kushtuka, Jessica akanipanipa pole pale, nilikuwa na hofu maana hata kulala. Kabidi baada ya muda usingizi ukanipitia. Sasa kilichonichanganya na kibaya zaidi, asubuhi hapa nilipoamka nimekuta ungo, alafu kuna chungu kiko ndani ya ungo, na kile chungu kimefunga kitambaa chekundu. Unaona? Nishtuka sana. Sasa nilipomuita tena Jessica, Jessica, njoo angalie mke wangu hapa. Vile vitu vikapotea. Unaona? Vikapotea. Sasa nikakaa nikafikiria. Ingekuwa ni ndoto tu peke yake basi ningesema ngoja nivumilie. Lakini na hili swala la chungu tena. Ndio maana nikakuita nikuulize dadangu, hivi mama yetu alikuwa mchawi au kweli hivyo vitu ambavyo nimeviota vinaweza vikawepo? Labda wewe unaelewa dada, uweze kunisaidia.
Kaka. Mimi siwezi kukujibu lolote kwa kweli. Mama kama mama yetu sisi, yani alikuwa hiyo tabia hana. Uliza kijijini kote hapa. Yaani uchawi mama yetu sisi tangu alivyotuzaa, mama yetu sio mchawi.
Sasa mbona ile ndoto inasema kwamba mimi ni mwanangu pekee, wewe ni mwanangu pekee niliyekuchagua, Peter, wewe ndio wakulisi wa uchawi, sijui mara hivi mikoba yangu. Unaona?
Hizo ilikuwa ni ndoto tu.
Yaani wifi, yaani umeona mpaka nimekuja kufuata kule nyumbani kwako, kukuleta huku. Basi ujue kuna matatizo. Yaani tangia kakaako mume wangu limtokee hilo tatizo, hana amani kabisa. Yaani kapoza kabisa. Hana furaha, hana nini. Nilivyoona hivyo nikaona ngukimbilie wewe, nije kukuita uje hapa nyumbani. Kwa vile nyewe wenzetu watu wakubwa, mna kuna vitu mnaweza mkafeje mkawa mnavijua. Sisi wengine ni watoto, vingine tufeje hatuvijui wifi yangu. Ila kiukweli kakako unavyomuona hapo hana amani kama zamani.
Hujakosea wifi yangu, umefanya vizuri sana kuja kuniita. Lakini kiukweli na kuhakikishia sisi mama yetu alikuwa sio mchawi. Yaani mpaka hivi ninavyokuambia hizo ni ndoto tu.
Sasa dada, kinachotisha zaidi ni ule ungo wenye chungu, na kile chungu kilikuwa kimefunika kitambaa chekundu. Yaani hivyo ndio vimenichanganya kabisa.
Kwa nataka kuniambia hivyo vitu vipo.
Mimi nilipomuita huyo Jessica vile vitu vimepotea. Kwa hiyo hakupata kuviona. Na
Afu kingine wifi, ilisemwalo lipo na kama lipo linakuja. Mimi na wasiwasi.
Unamaanisha nini?
Yaani nakwambia hivyo kwa ukajua kabisa kwamba kakako sasa hivi hana amani.
Hamna kaka, kuwa na amani tu. Haya ni mambo ya kupita tu.
ila mimi nipo, kuna njia moja nifikiri. Wazo langu ni kwamba Inawezekana ikawa ni mauzauza, miujiza miujiza hivi, ili nivumilie vumilie kidogo, niangalie kama litajitokeza tena, basi tutakwambia tena dada, ili tuweze kuona njia gani tunaweza tukalitatua ili tatizo, au sio dada? Mimi yangu ni hayo.
Basi kuhusu hilo kaka, usio na shaka. Likitokea tena basi unaweza ukamwambia wifi akaja kuniita, tutajua jinsi gani tutafanya.
Nitakimbia. Nitakimbia wifi yangu.
Basi sawa dada.
Haya.
Ngoja nikuandalie chai.
Chai mimi nitaenda kunywa nyumbani.
Si umekaa dada, mbona nani?
Hamna kaka, yani na wewe si unajua tena shemeji yako ataka kuondoka.
Jamani wifi. So basi nikakuwekea miogo ondoke nayo.
Hapana.
Gati bana, mimi nimekuja hapa nyumbani kwenu na swala lilonileta hapa ni kuja kuomba ushauri. Mimi bana, usiku nilikuwa nimelala na mke wangu. Sasa baada ya kuwa tumelala, ikanijia ndoto. Unaona? Ile ndoto ni ya marehemu mama yetu. Au marehemu, naweza nikasema marehemu mamangu. Ile ndoto ilivyokuja ikasema, oh Peter mwanangu, wewe ni mwanangu pekee niliyekuchagua uweze kulisi uchawi wangu, mikoba yangu. Inasema hivyo hivyo. Unaona? Nikashtuka. Baada ya kushtuka, mke wangu akanipoza poza pale, tukaongea ongea, nikatoa hofu, tukalala. Unaona? Sasa kilichokuja kunichanganya zaidi, asubuhi nilipoamka nikakuta kuna ungo, chungu, kile chungu kimefunikwa kitambaa chekundu. Ukirudi nyuma, vile vitu ndivyo usiku nilivyoviota. Unaona? Ina maana nimeviota asubuhi nikaviona. Sema kweli mimi vimenichanganya. Unaona? Sasa nilipojaribu kumshirikisha dadangu, kwa kweli bado nina mashaka. Nahitaji ushirikiano wenu. Ni yangu ni hayo kaka.
Sikiza kitu ngwambie kitu yangu Peter.
Ndio.
Hiyo ni ndoto tu. Sawa.
Ndoto tu.
Hiyo ni ndoto tu. Haina haja ya kufikiria. Unajua mpaka unakaa hivi unaifikiria ndoto uliota usiku mpaka kuja kufikia asubuhi. Ndio maana nakutokea mauzauza kama hayo.
Hapana. Eti shemeji, unasemaje kuhusu hilo? Mimi kweli vimenishtua.
Yaani mimi shemeji kusema kweli, kwa mama si alishafariki.
Ameshafariki.
Sasa kama mama alishafariki na masuala ya kusema sijui kwamba umekuta viungu, sijui umekuta ungo.
Ndio.
Mimi naona kama ni maruerue tu na yani ni vitu vya kawaida. Lakini masuala ya kuniambia sijui una imani sijui mama ndo kaja kukutokea kwa ajili ya kukabidhi uchawi, mimi imani hiyo kusema kweli sina shemeji yangu.
Na isitoshe wahenga wanasema aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea.
Kwa maana hiyo mimi mjinga.
Ila nimesema tu kwa misemo ya wahenga ya kipindi hicho. Sawa. Ujue wewe umeota ndoto. Sawa. Alafu matokeo yake ile ndoto uliota usiku umekaa kuifikiria, asubuhi yamekutokea mauzauza kama hivyo unavyosema.
Ni kweli.
Sawa. Kwa haina haja, kwani hujawahi kuota una hela nyingi, asubuhi unaamka una 500 tu mfukoni?
Basi mimi jamani, mimi ndio maana nikaona bora nije hapa niongee na nyinyi, kwa sababu langu lenu, lenu langu mimi, la mke wako la mke wangu mimi, la mke wangu mimi la mke wako. Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu na ushauri wenu. Mimi ngoja niende.
Sawa.
Kama bwana litatokea jingine zaidi ya hili.
Sikusindikize ndugu yangu, sababu mguu wangu hapa tangia juzi hapa. Nilipata matatizo bwana.
Na ulikuwaje?
Mambo ya shamba huko.
Basi jamani, kwa elini.
Msalimie shemeji bwana.
Haya, karibu shemeji.
Nashukuru jamani, kwa elini sana.
Haya shemeji.
Mimi naenda.
Msalimie sana shemeji.
Haina tatizo jamani.
Shemeji msalimie mwenzangu huko.
Haina tabu, kwa elini.
Haya.
Karibuni. Karibuni mke. Mume wako yupo?
Ndio mnanichekesha. Si vikatuni. Mnanichekesha tu. Hamwezi kwenda kwa mtu kurupukurupu tu mmefika bila salamu, kurupukurupu naomba mume wangu. Mume wako yupo. Nyie mmefika kwa watu karibuni kwenye mkeka, baada ya hapo ulizeni mume wangu. So mnafika kwa watu kurupukurupu mume wangu, sasa tutakujibu nini?
Sina cha kuongea naye chochote kile. Na nitaka kuja kuongea naye ni mmeo.
Na ukimuona mwanamume wangu.
Utajua hapo hapo unachotaka kumwambia.
Peter. Peter mume wangu.
Na.
Nakuomba mume wangu.
Niko na wageni hapa.
Na wageni na vituko.
Sasa mbona hujakaribisha? Jamani karibuni.
Tusha karibia.
Karibuni mkae.
Semeni shida yenu, mshamuona Peter.
Kimenyeleta hapa kitu hichi kimoja.
Kipi tena dada?
Huyo mkeo huyo upasi kuwa naye.
Nani?
Anayepaswa kuwa mke wako ni mimi hapa.
Nasubiri.
Hupo.
We, subiri mume wangu, subiri kidogo nakutisha.
We dada.
Kama umetumwa, alokutumwa umekosea. Unasikia nikwambie? Mimi Peter mume wangu, umesikia? Sasa kwa hivyo ulivyokuwa umekomaa hivyo umekuja hapa na shepu yako yoka kibanda, eti mimi Peter sio mume wangu. Wewe vipi umechanganyikiwa nini wewe?
Kwanza naomba uchunge kauli yako. Huyu ni mke wangu na nimefunga naye ndoa.
Aswa.
Usije ukafikiri
Kanisani.
Hiyo sio sababu kwangu.
tunaishi naye kiuni.
Ninachokwambia ni kwamba huyo kinyago wako hapaswi kuwa mke wako. Hupo hapo.
We, sikia nikwambie, we, nisikie nikwambie wewe.
Wamba kucha kunyola nywele.
Huyu sio kinyago, huyu ni mke wangu, anaitwa Jessica. We vipi?
Tumeoana kanisani.
Unajua sababu watu wanafunga ndoa na wanaachana.
Kwa hiyo.
Kanisa bongo au? Swala ni hupasi kuwa mke wa Peter, sio unanielewa?
Swala msikitini. Sikiliza. Sasa nisikie nikwambie, subiri nimalize. Wanawake wazima hamna haya, hamjui vibaya, eh? Mmetoka huko mpotoka eti mmekuja nyumbani kwa Peter. Eti kwamba Peter hapa mchumba wako. Peter anaweza kuwa mwanamke kama mmekomaa wanawake kama nyinyi. Eh? Wanawake vifua kama mnanyanyua vyuma. Eti kinyago, mimi kinyago.
Utajua wewe. Sasa nimekwambiaje?
Niangalie vizuri.
Sio sababu.
Niangalie vizuri. Umeniona eh?
Nimekuona vizuri sana.
Sasa mimi ndio mke wa Peter Queen.
Utajua wewe. Sasa wewe Peter nakwambia hivi, huyo kinyago wako hapasi kuwa mke wako.
Umenielewa?
Mimi ndio napaswa kuwa mke wako, sio umenielewa?
Mwangalie shepu yake.
We dada umetumwa kutoka wapi wewe?
Alafu siongei na mbwa, naongea na mfuga huyo.
Wewe mwenyewe mbwa, hiyo fana yako tu uliofanya
Upo hapo hiyo.
We dada, naomba ujiheshimu na jiangalie uko wapi.
usitosha mbwa. Subiri mume wangu, subiri Peter. Ile fana uliovaa na jinsi ulivyo nikikujumlisha na umbile lako, mbwa mtupu, banda la mbwa.
Nimesema hivi, huyo hapaswi kuwa mke wako, si unanielewa?
We anti.
Mimi ndio napaswa kuwa mke wako. Sina lingine zaidi ya hilo. Sasa mbivu na mbizi ushahidi wako. Usitimize hilo.
Kwani dada, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
We anti.
Mwache kwanza.
Subiri niachie Peter na uchungu.
Mwache.
Sikiza nikwambie, unapokuja nyumbani kwa watu uwe na heshima. Huyu mimi ni mume wangu. Umesikia? Usinifanyie shepu kama mbwa.
Hivi nyinyi mnatafuta mabwana?
Umesikia?
Kama mmekosea njia mnatafuta mabwana.
Yaani nakwambiaje hafai kuwa mke wako.
Ndio nishakwambia.
Mimi ndio mke wako. Sasa hapo nimemaliza. Usikie na unielewe. Upo hapo.
Angalie shingo nene kaa dafu.
Ponyonyo.
Eti upasi kwa mke wako. Wanawake gani nyinyi? Wanawake mnamili kaji kula kupikia chakula. No. Peter, umeanza tabia zako za ajabu kunitetea na wake zako nyumbani, si ndio eh? Wanawake ambao waelekeleki sura zao ngumu kaa nyoka.
Sasa baby mimi wale nawajua au unanilaumu tu?
Sitaki.
Sasa unajua watu wenyewe, unaona mimi nawajua. Kwanza ishanitibua hawa wapuze. We Jessica.
Wewe vipi paka mlangoni kwa mwenzie?
Huyo mume wangu yuko.
Toka mlangoni kwangu anti. Usinitafute. Naomba toke mlangoni kwangu. Wewe na wewe usionyeshe kidole kijamii sawa.
Siongee na wewe.
Unakaa mlangoni kama nani wewe?
Hivi wewe.
Nini?
Yale yote nimekuja hapa tukakuelezea huku yasikia, si ndio?
Hii mara pili sema.
Siongee mtoto mdogo kama wewe ujue.
Sasa nakwambiaje mtoto mdogo na mwenzako.
Mkuu unachemsha nini?
Usio mzaa mkubwa mwenzako. Hivi nyinyi mnakutana kazi za kufanya eh?
Nakupea na onyo la mwisho. Kama ukusikia maelezo ya kwanza sana kupea mengine. Hii nyumba upasi kukaa humu, si unanielewa?
Umemaliza?
Katika nyumba hii upasi kukaa, hii nyumba ni ya mchawi mwenzetu, si unanielewa?
Sasa nisikilize. Usinikolomee nyumbani kwangu. Unapokutana na mwanamke mwenye mstaarabu kama Jessica, inatakiwa unyekee heshima yangu. Umeelewa? Mimi mstaarabu, sema wewe huna sura ngumu kama yako. Mama yangu.
Umezidi kihundu. Utatoka utoke?
Naondoka.
Umejifanya mjanja eh?
Jessica. Jessica? Jessica. Vipi mke wangu, weka kwanza. Weka kwanza. Weka. Vipi kulikoni?
Peter, na uchungu.
Uchungu gani sasa? Nani kakupiga? Hebu nyamaza niambie, nani kakupiga?
Wewe niache tu mimi nilie.
Nani kaja tena kukupiga? Hebu niambie, aliyekuja hapa, aliyesubutu kuja hapa kukupiga na kuonea ni nani? Hebu niambieni. Nyamaza niambie ni nani? Nyamaza, nyamaza.
Peter.
Hebu nyamaza mke wangu, nyamaza niambie. Imekuwaje?
We mchawi.
Sasa kivipi baby? Hebu ngoja kwanza niweke hizi begi ndani afu nije tuongee. Subiri kidogo. Hizi begi ndani afu nije tuongee.
Niache Peter, sitaki.
Acha kwanza niziweke ndani afu ndio nije tuongee. Sikia, naomba ukae niambie. Kaa hapo niambie.
Mume wangu Peter, mimi na uchungu.
Naomba ukae niambie. Sasa mimi nitakuelewaje sasa?
Inaniuma Peter, mimi inaniuma.
Imekuwaje sasa?
Kutwa natukana na watu mimi Peter. Watu wananisengenya kila siku, wale wanawake wamekuja hapa kunitukana mimi. Na wameniambia wewe ni mchawi Peter.
Ikawaje mke wangu?
Baada ya kuja wale wanawake wakaniambia pia hapa niondoke.
Naomba nyamaze kwanza.
Ndio wananipa tu siku niondoke humu ndani.
Sasa ondoke uende wapi jamani? Mimi sio mchawi na mimi siwajui wale wanawake baby, naomba niamini.
Muondoka mimi Peter, wewe Peter.
Umesikia? Nyamaza baby wangu, nyamaza, usilie, kichwa kitakuuma, nyamaza, nyamaza, umesikia? Mimi siwajui Mungu wangu. Na laiti mimi ningewajua ningewafuata sasa hivi. Nakuomba yani unyamaze baby. Usiwasikilize maneno yao. Sijui mimi mchawi, sijui nini. Yaani ni waongo, mimi siwajui. Basi naomba amke baby. Mi sihusiki na wala siwajui. Nyamaza, nyamaza.
Wameniambia humu ndani mimi nitoke.
Utoke sasa uende wapi? Wakati wewe ndio mke wangu.
Na sijui mlifanya nini, nikaanza kujisikia vibaya. Baadaye nikaanza kujisikia vizuri. Baadaye wakaniambia niondoke humu ndani.
Sasa sikia mke wangu, haki ya Mungu mimi wala wanawake mimi siwajui Mungu wangu. Naomba uniamini na wala mimi sio mchawi yani kama hivyo wale sio unavyosema alivyokuambia si mimi mchawi mwenzao, mimi sio mchawi. Umenielewa? Yaani mimi sio mchawi kabisa mke wangu, naomba uniamini yani. Umenielewa? Basi nashukuru, ingia hata sindano. Na laiti ningejua mimi wanakaa wapi wala haki ya Mungu angenitambua. Shinzi kweli wanawake.
Hivi mume wangu, nilienda kuongea na wifi juzi kuhusu ile shamba la bondeni kule, atusaidie kulima.
Ndiyo. Ndio.
Kwani ni kubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu kipindi hiki hapa si unajua tena miezi inakuja hiyo mvua kibao. Sasa tukisema tulime wawili mimi na wewe ile shamba hatutoweza.
Sawa sawa. Hicho ndicho nachokupendea. Kama umeenda umemwambia, mimi mbona sina tatizo, amesema aje kwani.
Nimeongea naye akasema kwanza nasubiri aongee na mume wake.
Lakini mategemeo unaona kama anaweza kaja kutusaidia.
Mazuri,
Sababu mwaka huu nilikuwa nataka kilimo yani kiendelee kweli kweli yani.
Kweli yani.
Yani ikiwezekana tuvune mke wangu, tununue hata trekta.
Hata hivyo mume wangu kweli. Yaani si una vile hivi vilivyokuwa jembe.
Ndio.
Tukienda watatu kulima pale mpaka saa 8 tukirudi huku hatuwezi kuchelewa kabisa. Alafu yule Sharifu pale wa mtaani hapo. Nimesikia mjamzito. Na ile mimba alompa mwanaume kaikataa. Na vile vilikuwa masikio yake marefu kama puto, afu nilikuwa simpendi yule binti. Na kujishaua shaua kwake. Wewe acha.
Mshirika! Mshirika! Mshirika kaanguka, mshirika! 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 Mshirika kaanguka, mshirika! Ongoza vizuri mshirika!
Wewe Peter.
Mshirika! Tumeanguka.
Peter. Mbona mambo ajabu ajabu wewe? Mshirika ndo nini Peter?
Tulikuwa kwenye ungo na mama mmoja hivi yani.
Kwenye ungo?
Tulikuwa tuko safarini.
Basi sasa nikaona nani ule ungo unayumba yumba unayumba yumba, mara kidogo tukawa tunataka kuanguka.
Mshirika ndo nini?
Mshirika inawezekana kama ni yule mama mchawi.
Mama
Anaonekana kama mchawi yeye. Maana amevaa nani, amejichora chora hivi, tulikuwa tumejichora chora.
Sikia nikwambie Peter. Umesikia? Mimi mambo yako ni ajabu ajabu, nimechoka. Umesikia? Jana tu hapo umetoka sijui wa dada, sijui umetoka kunipiga mimi hapo, amenisema, umenielewa?
Ndio nakuelewa.
Nimelizika. Lakini kila siku ya Mungu Peter, tunavyoamka humu ndani mume wangu, mambo yanabadilika. Kila siku ya Mungu, yanabadilika. Kwa nini unakopo hivyo Peter?
Mke wangu sikiliza. Yaani matatizo tu na yote wewe unafahamu yametokana na ile ndoto yani, unaona. Kwa hiyo yani mimi nachokuomba yani, vyote unavyoviongea ni kweli, umechambwa, umechapwa, unaona, na vibweka vyote hivi, ila nachokuomba nivumilie, yataisha.
Peter, mume wangu. Navumilia, baadaye nakuja nachoka. Na mimi binadamu na moyo. Peter, jirekebishe tabia yako.
Ndio. Kweli mke wangu, naomba lakini
Yaani jirekebishe kabisa, mimi nachoka kabisa. Yaani jirekebishe kwa sababu kila siku ya Mungu tukiamka humu ndani hamna tunachokifanya.
sasa mimi nikwambieje? Mimi sio mchawi, ila mimi matokeo yanayonitokea, yani utafikiri kama mimi mchawi, lakini mimi sio mchawi. Haki ya Mungu mimi sio mchawi.
Sasa leo wifi akija yote uyaseme. Sitaki kuficha hata mmoja Peter. Na ukificha mbele ya wifi naondoka nyumbani kwetu Peter. Mimi sijaua nyumbani kwetu. Wazazi wangu wananipenda sana.
Usiseme hivyo, ukiondoka utakuwa unanionea mke wangu.
Sikuonei Peter, umezidi. Sio siri, umezidi.
Haya matatizo tu nivumilie, yani yataisha tu. Kuna mtu anayependa matatizo, ila sasa ndio hivyo, mimi ameniandama, yataisha tu mke wangu, naomba uvumilie.
Umenivunja hata nguvu ya kukaa kwenye mkeka. Mimi zangu ndani.
Bana mke wangu, kuhusu umenisamehe.
Nimekusamea lakini kila siku vumamii Peter.
Ah, nashukuru. Yule mama mshenzi huyu ni nani huyu amesababisha mpaka yani naingia ugomvi na mke wangu? Kweli hatari. Mimi naondoka.
Msaada jamani, msaada. Msaada, msaada. Msaada jamani, msaada, msaada. Msaada jamani, msaada, msaada, msaada jamani, msaada. Msaada, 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 msaada.
Msinizike, msinizike mzima mzima jamani, msinizike. Ni ukweli jamani, kwenye shimo. Ni ukweli kwenye shimo jamani, msinizike, msinizike. Jamani, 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 jamani. Mbona mnanizika? Mbona mnanizika jamani?
Peter, mume wangu.
Mbona mnanizika?
Nini? Nani anakuzika?
Mbona mnanizika?
Nani anakuzika mume wangu? Hebu rudi hivi. Anjo mume wangu, kaa. Sogea mbele ya mkeka mume wangu. Peter, nini? Peter mume wangu. Peter, kuna matatizo gani?
Nilikuwa nazikwa.
Nani anakuzika mume wangu?
Kuna wachawi walikuwa wananizika.
Wachawi?
Kulikuwa na shimo hivi walikuwa wananizika mzima mzima bila hata kufa.
Wanakuzika mzima mzima? Ndio umeota? Mimi nimekaa ndani nasikia msinizike, msinizike. Pole mume wangu.
Nilikuwa nimepumzika tu hapa.
Pole, twende basi ndani.
Ngoja nikajimwagie maji.
Amka. Amka mume wangu.
Kichwa kinauma. Yaani mke wangu, wewe ulikuwa unasema umechoka na matatizo. Yaani mimi ndo nimekata tamaa kabisa na sijui ataisha lini kwa kweli. Na si kwa nini imekuwa hivi.
Hamna mume wangu, tuombe tu Mungu ataisha.
Kweli.
Mungu tupo siku atatufungulia njia. Matatizo yote yatakuja yataisha mume wangu.
Yaani mimi nimekata tamaa kabisa, yani hapa nilipo yani sielewi kabisa.
Wala hamna. Mungu atakufungulia tu.
We, umegegeja.
Sasa unaogopa nini?
Toka hapa. Toka.
Mimi mkeo.
Hebu acha kumshika.
Wewe.
Afu usijali, utajua tu nimeingia vipi.
Mke wangu kivipi? Meo kivipi?
Wewe unajua kama mimi mkeo?
Afu sasa nikwambie. Hivyo wewe jielewe.
Hivi kama una shida kweli na mume wangu mimi, kwa nini unamsubiri huko nje? Kwa hiyo inakuwasha sana mpaka ufike hapa, si ndio? Uje kumdai hapa Peter. Kila siku ukimtaka Peter mpaka uje kwangu mimi. Yaani ukimdai Peter awe na mimi mkeo ndo anajisikia raha. Sina kuuliza.
Ngoja muulize swali. Wewe dada, katika kijiji hiki chote hiki umekosa wanaume wote Umekaa unaniandama mimi tu.
au mabwana.
Sikiza nikwambie. Wewe unaidai ni mkeo.
Ndio mimi.
Hiyo nyama yetu.
Nyama yenu?
Nyama yenu kivipi?
Mimi nyama yenu?
Wewe Ukome kumuita mke wangu nyama wewe.
mimi. Peter, mimi nyama yenu mimi. Wewe Auntie.
umesikia?
Kwa uamini?
Mimi nyama.
Uamini? Yaani ni nyama.
Kivipi?
Na mwana anakuambia mimi nyama.
Badu!
Bwana!
Mkuu, pamoja na washirika.
Ndio.
Nyama mmeiona au mjaiona?
Tumeiona nyama.
Nyama mtakula au hatutakula?
Tutakula.
Tutashiba au hatutashiba?
Wewe. Yule pale.
Wewe. Sasa unakimbia unaenda wapi?
Sasa umefanya fanyaje? Umefanya fanyaje?
Mimi ndo nafanya mkeo, sio yule.
Sasa pale umefanya fanyaje? Mimi nimeingiaje pale?
Yaani utajua.
Niache, niache mimi, niache. Niache.